Bana, jina langu mimi kamili naitwa Philbert Selemani Mapula maarufu kama Wakabende mchoma chipsi. Toka 2004 nilikuwa pale, nilichukuliwa na mtu akanibeba. Mimi ni Wakabende, nimezaliwa huku, lakini kuna mtu alinichukua akanipeleka Kariakoo kule nikachoma chipsi, baadaye nikaenda Sinza Kijiweni. Baadaye kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Amenya akanichukua akanileta huku. Umeona bwana, tukapiga kazi na sasa hivi najitegemea mimi mwenyewe, hili banda ni la kwangu. Wateja wangu ni wa kike na wa kiume. Kwa siku mimi chipsi nauza ndoo 4, 5 mpaka 6. Kwa sasa hivi kwa sababu nimekuja hapa sina muda mrefu sana, ndo bado sijafikiria kuanza kitu kingine, lakini kwa sasa hivi nimejikita tu kwanza kwenye hii biashara kwa sababu na miezi kama 4 hivi toka nimetoka Dar es Salaam kuja kuuza hapa chips. Akitaka mtu kula chips hapa anakula chips na kuku, chips mishikaki, chips mayai, vile vile kuna mishikaki ya kuku. Yeah. Of course ziko mbili. Lakini wengi akija hapa kuna chips mayai, wale wa kutoka vijijini kule ndo wanasemaga chips mayai, afu wengine wale kuna ile nani wanasema chips kokoto, wengine sijui vitu, yani kila mtu ana lugha yake, ni nyingi. Kuku sekela ni kuku ambaye viungo vyake vinakuwa ni vingi. Kuku sekela ana tanduli. Hizi tanduli hapa Mpanda hamna. Hizi tanduli zinapatikana Kariakoo, na Kariakoo vinapatikana hivi vinatoka nani? Zanzibari. Kuna tanduli, kuna maziwa mtindi kwenye huyo kuku sekela. Yaani tanduli, maziwa mtindi, ndimu, sawa na chumvi, ajinamoto. Lakini mara nyingi tunatumia hizi ndimu za nani? Zile za kukamulia hivi hatutumii, tunatumia zile ndimu za nani, za unga. Ndo kuku sekela huyo. Yaani ndimu, ajinamoto, mtindi, chumvi, mafuta kidogo. Kuku wa ndimu yeye hana vitu vingi. Kuku wa ndimu naweka ndimu yenyewe, chumvi, tangawizi na kitunguu swaumu. Yaani yeye hana vitu vingi. Wito wangu kwa serikali ni kutuwezesha mitaji. Watu tuna uwezo wa kufanya vitu lakini mitaji hatuna. Kwa mfano kama mimi, unaona kama hii ofisi yangu hii, ninavyotaka kuvifanya mimi, uwezo wa kutengeneza hapa, yani ofisi ikawa nzuri, hizo hela mimi sina. Lakini ikiwezeshwa, yani hapa Katavi sidhani kama kuna mtu anaweza kaniweza. Wateja wetu jamani, tunapatikana tu away Vodacom ya zamani. Sawa, bei zetu ni rahisi. Robo kuku ni shilingi 6,000, chipsi ni shilingi 1,500, ni rahisi. Unapata kuku sekela, unapata kuku ndimu. Kuku wetu sisi hatukangi kwenye mafuta, tunachoma kwenye moto. Sawa bwana, karibuni sana, bei ni rahisi.